Wema, wema unalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawaambia siku moja nilikuwa nahubiri mahubiri ya alfajiri. Tumeweka on speaker. Tumeweka on speaker, tunahubiri mahubiri ya alfajiri na mapema. Na kisa kikufundishe kwamba tunahitaji kuwa wema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeweka on speaker, ninahubiri alfajiri. Nawaambia watu jinsi Kristo alivyo mwema, Yesu anavyotenda miujiza, Yesu anavyowathamini, na nikatoa namba zangu za simu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nahubiri alfajiri, kumbe watu wako majumbani wananisikiliza. Wakati nahubiri habari ya wema wa Kristo, jinsi Yesu anavyojali watu. Ndio kipindi kile kile mke wangu amejifungua, huyu mtoto wangu wa kike, na anakaribia mwezi na kitu. Nimehubiri, nikatoa namba yangu ya simu. Kumbe mama mmoja akaishika hiyo namba yangu ya simu, na alikuwa na shida ngumu. Nazungumzia kuhusu wema. Sasa nimemaliza vipindi, maana nilikuwa naanza saa 11 alfajiri kama tunavyofanya mahali hapa. Saa 11 alfajiri, saa 12 kamili tunamaliza. Tunaanza kuomba na watu ambao wamekuja kanisani. Tunaomba, tunaomba. Na siku hiyo nilikuwa nimefuata pesa. Yaani baada ya ile huduma kuna pesa nilikuwa napewa, na ilikuwa special kwa ajili ya mzazi, yaani mke wangu. Na ukweli ndio tulikuwa tunaitegemea, maana ilikuwa inatoka siku hiyo. Na ilikuwa sio kiasi kikubwa sana, ni kama 40,000. Nami nikaichukua nikaiweka mfukoni. Tumemaliza maombi kama saa 1:30 kuelekea saa 2. Simu inaita. Yule mama anapiga simu. Ananiuliza, mtumishi, uko sehemu gani? Nikamwambia niko kanisani. Nikamwambia una shida gani? Akasema, mtumishi, fika nyumbani uniombee. Nikisikia sauti, huyu mama yuko kwenye wakati mgumu sana. Nikamueleza uko sehemu gani. Yule mama akasema, ukipita njia fulani hivi, sehemu fulani, ndipo mimi ninapokaa. Na kweli hiyo njia ndio mimi napitia kwenda nyumbani. Nikasema basi nikiwa nakuja naelekea nyumbani nitapitia hapo. Nataka nakufundisha kuhusu wema. Wema unalipa. Na nikuhakikishia ukitenda wema Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama tumemaliza huduma, kiongozi wa kanisa akanikabidhi 40,000 ambayo nilikuwa nahitaji. Nikaweka kwenye mfuko. Nikaondoka. Napitia kwenye nyumba ya yule mama. Aliponiona akaniambia, mtumishi, ni mimi. Njoo ingia ndani. Yule mama alikuwa ana takriban wiki moja amejifungua na ana watoto wengine wadogo, alafu yuko na mama yake pale nyumbani. Yule nilipoingia pale ndani sasa nikasema nimekuja kuwaombea, sasa semeni niwaombee nini? Yule mama mzazi akaanza kulia, anasema mume wangu alinitelekeza na karibia kujifungua, na mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, ameniacha na watoto, nadaiwa kodi ya nyumba, hali hapa nyumbani ni ngumu. Mama akaanza kulia, mama yake analia, watoto sasa wameona mama analia na bibi analia na wenyewe wanalia. Nikawauliza, sasa mmeniita kunililia ama mnataka tuombe? Nikasema sasa nyamazeni ili tuombe, maana mmeniita tuombe alafu mnalia. Sasa nashindwa kuelewa nifanye kitu ni kipi. Wakanyamaza. Nikamwambia sasa semeni tuombe nini? Sikiliza na kueleza juu ya wema. Yule mama mzazi akasema, mtumishi, yani tu kwanza Mungu anisaidie nipate tu shilingi 40,000.
Zile zile
Apata shilingi ngapi?
40.
40. Na mimi nilikuwa nimepewa shilingi ngapi?
40 tu.
Akili kaanza kuniambia, hao yule mzee wa kanisa amechonga njama na huyu mama, akajua na shilingi 40,000.
Anawajua
Huyu mama kwa nini aseme 40 ambayo niko nayo mfukoni? Na hii 40 nimepewa sina hata dakika 30. Nikasikia moyo unafanya wa. Alafu hii 40 mimi mwenyewe napelekea Ndo ana mwezi mmoja. Nazungumzia kuhusu wema. Sasa akili yangu ikaanza kupingana. Sasa huyu mama ni ukweli anataka shilingi 40,000 ama kuna mchezo? Lakini kama kuna mchezo, mbona huyu mama analia na mama yake analia na watoto? Nikamwambia sasa nyamazeni. Mungu anajibu. Nitamuomba Mungu na Mungu atajibu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini wewe unaniambia thubutu, chukua hiyo pesa ukifika nyumbani na mzazi.
Analia na yeye.
Na ukweli nyumbani palikuwa ni peupe. Na kufundisha wema unalipa. Lakini ningeomba nyumbani angalau kuna unga kukoroga uji. Kakumbuka hiyo. Nikasema anyway, picha cha nyuma kidogo. Kasema sasa mama, funga macho tuombe. Maana sasa hatuelewani. Huyo mama ananiambia sasa anaandaliwa siku ya nyumba. Basi kuna kitu gani sio kinatakiwa? Na hapo ni ukweli, ukiangalia ni ukweli pale nyumbani uende hata usiku wa wajana. Maana ni chumba kile ni kimoja. Nilifika pale ndani. Nikamwambia pigeni magoti tuombe. Wakapiga magoti, nikamwambia Mungu, wewe ndiye unayejua. Hawa watu ni wa kwako na wewe ndiye uliwaumba. Watendee muujiza kadiri uwezavyo, angalau watoke kwenye changamoto. Nikamsihi Mungu, mwishoni nikasema amen. Akili kaniambia wapeni hiyo pesa. Shilingi ngapi? 40,000. Nikaichukua mfukoni, nikamwambia yule mama, sio Mungu akusaidie upate 40,000. Haya, hii hapa. Yule mama akaniangalia tu hivi kwanza kama vile ametekewa. Wote wananiangalia kama si mmeomba 40,000. Hii hapa 40,000. Hayo mengine Bwana atafanya nini? Atatenda. Watu wanashindwa kusema hata asante, wananishangaa. Na mimi nikamwambia Mungu awabariki, akashika mkono nikaondoka. Nimepiga hatua 5 6, akili kaanza kuniambia umefanya ujinga gani? Shetani akaanza kuniambia umefanya ujinga gani wewe?
Shetani.
Yaani wewe una shida nyumbani na umetoka nyumbani umeenda kutafuta pesa. Leo hii umetoa pesa barabarani. Umefanya ujinga. Nyingine inasema Mungu analipa. Wema unalipa. Natembea, akili moja inaniambia wewe ni mjinga, nyingine inaniambia wema unalipa. Kaenda nyumbani. Nimefika nyumbani, kumbuka inakwambia ni asubuhi. Na mzazi naye anasubiri nini?
Chakula.
Chakula. Na mimi nikamwambia mama, pesa. Kuna mtu alikuwa na shida, nikampa pesa. Mama ananiambia kwa hiyo watu wakipata shida tu njiani tu hivi, wewe unatoa pesa uangalie nyumbani. Na mimi sasa najibu nini? Na mimi sina jibu.
Kimya.
Naambia Mungu atatenda. Mungu ndiye mwenye uwezo na atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kutenda wema. Nataka nikuhakikishie, siku hiyo hiyo haijapita hata masaa 10. Kama saa 9 hivi saa 10. Maana ilikuwa kwenye saa 2, sasa imefika nyumbani saa 3. Saa 10 simu inaita. Mtumishi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Hebu njoo mahali fulani. Unajua nini? Nilipata vitu zaidi ya shilingi 40,000. Niliwekewa vitu vya kula na nikawekewa na pesa juu.
Amina.
Jamani, Bwana asifiwe sana. Na huenda nisinge aje pesa kwa yule mama. Hiyo vitu singefanya nini? Singepata. Wema unalipa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukienda kutenda wema, yani roho yako haitaumia. Yaani unatoa kitu hata kama hauna bado unabaki na furaha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unamsaidia mtu na wakati